Naam kabisa, bado tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunazidi kupiga stori na wadau mbalimbali wa Taifa Stars kuelekea mchezo huu wa leo wa Tanzania dhidi ya Morocco. Kwanza habari yako?
Ah, safi. Vipi hali bwana?
Salama kabisa.
Ah, salama kabisa, niko vyedi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Salmu Abdalla aka naitwa Mdoli Yanga.
Unaitwa Mdoli Yanga.
Yeah, Mdoli Yanga of course.
Eh bwana Mdoli Yanga, tunaishuhudia timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kuanzia hatua ya makundi mpaka leo hii tulipofikia hapa, hatujapoteza hata mechi moja, tumeruhusu goli moja tu. Je, kwa ubora huo huenda leo tukafanya vizuri dhidi ya Morocco?
Ya, tunafanya vizuri zaidi ya mechi ile tuliyopita kwa sababu wachezaji wana morali kubwa na viongozi wamewapa morali mkubwa na sisi mashabiki nao wametupa morali mkubwa. Lazima wachezaji wetu wanapambania nchi na watapambania kwa uhalali kabisa kwa nchi yao kwa jasho na damu. Ya.
Tanzania leo hii ikifanikiwa kushinda kituo kinachofuata kwenda Uganda kucheza nusu fainali. Je, timu ya Taifa Stars unaionea kufika fainali katika mashindano haya ya CHAN?
Ya, yani unavyouliza kama unang'oa jino vile, kwa sababu timu yetu timu ipo timu imara huko mbele, kupo imara. Clement Waridi Mzize anafanya vizuri sasa hivi, ana magoli mawili na anaendelea ataendelea kuongeza magoli na tutafikia mbali kwa kifupi. Yani hii leo kocha wetu Morocco, kwa sababu leo tutashinda kutokana na sababu hii moja, wao ni nchi, sisi ni mtu mmoja. Kule ni Morocco, sisi ni kocha. Sasa kwamba Morocco anawajua vizuri zaidi kwa sababu yeye ni Morocco, na tutafunga magoli si chini ya magoli matatu.
E bwana, inavyosemekana lakini kwamba Wakenya kwamba wamenunua tiketi za Watanzania. Je, hili jambo lipo sawa kweli? Nataka unieleweshe kidogo.
Wakenya hawajanunua tiketi na hili jambo haliko sawa, na mashabiki wenzetu na au mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, sio kwa mechi hii na mechi inayofuata, kwa sababu kiongozi wetu Msigwa amesema haya ni propaganda tu za baina nchi na nchi, lakini Msigwa amezungumza ukweli kabisa, amesema kwamba hawa hawawezi kununua tiketi, ni kitu ambacho wanatafuta brand, kwa sababu wamepotea miaka mingi, wanatafuta brand kutumia nchi yetu ya Tanzania. Nchi yetu ya Tanzania sasa hivi tupo mbali kisoka, na ndio maana Msigwa akasema kwamba tujitokeze kwa wingi na tufanye hamasa kwa wingi. Ndio maana kwa sababu umeona ninavyochora hivi, sio kwa sababu yani ni hamasa tu ya nchi yangu, kwa sababu nchi yangu na viongozi wangu wanajitolea, timu yangu najitolea. Kwa nini na mimi nikae nyuma?
Na umetumia pesa.
Na nimetumia pesa, sio masiala, na nakuja na nishawaahidi, nishazungumza, nimezungumza media nyingi, nikasema leo hii na ahidi kwamba sitoweza kukaa chini. Wale ambao wanaokaa chini leo watanipiga kwa sababu ya nchi yangu. Nitamwaga maji kwa kila yule ambaye anaokaa chini. Leo nitashangilia mwanzo mwisho ili timu yangu ipate ushindi Tanzania.
Yaani Tanzania bwana anasema kwa miaka hii miwili imetu surprise sana. Kwanza cha kwanza ilikuwa ndoto sana sisi wa Tanzania kuisikia AFCON, lakini tumeingia mara mbili mfululizo AFCON na sasa hivi tuko CHAN robo finali. Elezea kwa uchache ubora timu ya Taifa Stars.
Kwa uchache tu kwamba tuna viongozi imara, rais wa mpira Karia ni yuko imara sana, na mpaka tunafika sasa hivi kwamba kwa uongozi wa Karia, na sio Karia tu peke yake, na uongozi ambayo tunazungumzia tunampa maua yake mama tunampa maua makubwa kwa sababu mama anatoa sapoti kubwa sana kwenye mpira wetu wa Tanzania. Sijui umenielewa kwamba mama naye vile vile tunaweza tukampa naye shabiki namba moja ambaye anafanya mpaka sasa hivi mpira wetu umefikia sasa hapa sasa hivi.
Na naposikia pia mpunga mama kauongeza.
Sasa unavyosema hivyo sasa, kama unauliza jasho kwa pani, mama anaposikia swala la mpira anavurugwa. Unajua yani ukizungumzia neno swala la mpira mama anavurugwa, na ndio maana mama unaona anatengeneza viwanja vingi.
Naam.
Anatengeneza viwanja vingi sehemu mbalimbali kwa sababu soka letu lizidi kuendelea, na ndio maana kwamba mpaka sasa hivi unakuta kwamba tunashindana na watu ambao mwanzoni tulikopo mchezaji akigoma kwenda tunasema kwamba huyu kwa nini hajaenda huko, lakini sasa hivi tunawagomea timu mbalimbali kwamba sasa hivi kwa uwekezaji wa nchi yetu. Nashukuru sana, tunawapa pongezi viongozi wetu wako imara, Mungu awape maisha mema kwa hili.
Eh bwana, ndugu yangu Mdoli wa Yanga, nikushukuru sana. Kwanza umetupia chini, nimependa dundo lako hilo safi kabisa. Umeliagizia.
Hii kwa kweli sio sijaagizia, ila tu kwa Hii kuna mzee mmoja kwamba aliniambia kwamba anaitwa mzee wa Maokoto.
Au sagula sagula bomba.
Huyo mzee wa Maokoto yuko Yanga pale, Yanga mzima ukiulizia Mzee wa maokoto, yani kwamba akikuona tu anakwambia hiki kinakufaa. Huyu mzee wa maokoto aliniletea tu hapa, sijajua kanunua bei gani.
Akubless.
Kameni bless tu, lakini yeye mwenyewe ndo anajua, kwa sababu yeye laki sio pesa.
Laki sio pesa.
Eh, of course.
Yaani pesa kwake sawa sawa unaulizia wazungu Ulaya.
Eh, ndio hivyo bana.
Eh bwana, asante sana.
Eh bwana, kazi njema.
Nawe pia.
Nashukuru sana.
Eh bwana, director by Kibindo.
Ilikuwa ni 4-1.